Kwa hivyo kuna ustaarabu hata katika level ya kifamilia tu. Na hapa napenda nidokeze kwamba hii ni tanbihi. Kuna baadhi ya familia ambazo baba kutoka tumbo wazi akakaa sebuleni mbele ya watoto wa kiume na wa kike na hata akiingia mgeni ni kitu cha kawaida. Ndani ya hiyo jamii ya Waislamu kuna ustaarabu ambao si ustaarabu wa Kiislamu, umo ndani ya Waswahili, na unaweza ukatofautiana baina ya familia na familia, ya kwamba mama au baba anaweza kutukana mbele hata ya watoto na likawa jambo la kawaida tu. Yani yale matusi kuwa ni kitu cha kawaida kabisa, watoto kumsikia baba, kumsikia mama, kumsikia yoyote. Lakini huyo baba na mama ni waumini wazuri eti wanaoswali, wanaohimizana kuswali, lakini yale matusi ni kitu cha kawaida tu. Tena anamtukana, anamtukania mwanae mama yake, na yeye ndio mama. Yani mama mwenyewe ndio yeye, kisha anamtukania mwanae mama yake, na ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hivyo katika level ya familia kuna mambo ambayo baba ndani ya nyumba anayalinda, anahakikisha haya hata kama ni ugomvi, duara lake liyo ni baina ya yeye na mkewe. Lakini kuna ile ugomvi ukitokea, watoto wao wanatizama sinema na ni jambo la kawaida. Yani wanatizama ule ugomvi kama sinema, na ni ustaarabu wa kawaida ndani ya ile familia.